Wako wapi? Haya, njooni, mnakaa pale mnafanya baraza sasa hivi hapo.
Kwa kuanzia tokeni tu kwa kuzungumza, tumesema tutakwenda kupunguza shilingi 50,000 50,000 kwenye kila kategori.
Kilichotulazimu kufunga maduka ni kodi. Kodi ni kubwa sana. Tumejaribu kupambana kulalamika sehemu mbalimbali. Akaja katibu mwenezi wa chama Paul Makonda, tukazungumza, tukapeleka malalamiko yetu. Baada ya kupeleka malalamiko, tukakaa na uongozi, wakasema kwamba watatupunguzia shilingi 50,000 kwa kila kibanda kimoja. Lakini lile tangazo la Makonda alivyotoa yale maagizo ni kama hayakutekelezwa.
Maduka yamefungwa kwa sababu jana palikuwa na maagizo ya Mheshimiwa Makonda kipindi akiwa mwenezi kwamba kodi ya majengo itapungua kwa shilingi 50,000, na mkurugenzi pamoja na meya waliahidi mbele ya umati wa watu kwamba kodi ile itapungua kwa shilingi 50,000 ifikapo Julai. Sasa ilivyofika Julai, chama cha wafanyabiashara kiliwakumbusha kuhusu utekelezaji wa kodi ile, lakini majibu yaliyotoka kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi ni kwamba kodi ile haiwezi kupungua.
Changamoto ya kodi, wakiomba serikali iweze kuwapunguzia kodi, lakini baada ya kuwapa elimu, kuwafahamisha kwamba kutokana na bajeti ya mwaka wa fedha huu umeshapita, basi mchakato huu tutauangalia mwakani.